Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tutachukua leo hikma ya Imam Ahmad bin Hanbal, imamu wanne katika maimamu wa Ahli Sunna. Imamu wa mwanzo tunajua ni Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit wa madhehebu ya Hanafi, na Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik, madhehebu ya Maliki, na faqih na kiongozi wa madhehebu ya Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i, imamu wa tatu. Na imamu wetu wa nne huyu ambaye tutachukua hikma yake leo ni Abu Abdullah Ahmed ibn Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaybani katika madhehebu ya Hanbali. Anasema katika kauli zake kuhusu ilmu, anasema: annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, لأن الرجل يحتاج إلى الطعام والشراب في اليوم مرة أو مرتين، وحاجته إلى العلم بعدد أنفاسه. Anasema Imam Ahmad bin Hanbal, الناس إلى العلم أحوج منهم إلى الطعام والشراب، لأن الرجل يحتاج إلى الطعام والشراب في اليوم مرة أو مرتين، وحاجته إلى العلم بعدد أنفاسه. Maana maneno haya Imam Ahmad bin Hanbal anasema annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, watu kuitafuta ilmu basi wanahitajia zaidi kuitafuta ilmu kuliko hata kutafuta chakula na kinywaji. Kwa nini? Anasema lianna ar-rajul, kwa sababu mtu yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fi al-yawmi marratan au marratayn, kwa sababu mtu anahitajia chakula na kinywaji mara moja au mara mbili kwa siku, lakini wahajatuhu ila alilmi biadadi anfasih, lakini mahitaji yake juu ya ilmu anahitajia kila wakati kwa idadi ya pumzi zake anazovuta, basi na ilmu anahitajia. Hajakosea Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab alivyosema, taallam min al-mahdi ila al-lahd, taallam min al-mahdi ila al-lahd, bimaana tafuta ilmu tokea kwenye kitanda chako cha pembea na ukitikiswa ili upate kunyamaza, na wewe ndo kwanza una miezi tu unaanza kufahamu fahamu mambo kwa sababu mtoto anajifunza tokea yuko katika al-mahdi. Mahdi bimaana kitanda cha mtoto mdogo, from the cradle. You have to learn from the cradle to the grave. Unajifunza tokea cradle, kitanda cha mtoto kile anachobembelezwa, na wewe unajifunza tu mpaka unatiwa katika mwanandani, unatiwa kaburini. Min almahdi ila al-lahd. Al-lahd mwanandani, sehemu ya kaburi. Yani wewe uko katika kujifunza tu, kutafuta ilmu tu maisha yako yote, na ndo ndivyo kwamba wewe ilmu unayohitajia biadad anfasika, kwa idadi ya pumzi zako unazovuta, yani kila fraction ya second, basi wewe unahitajia ilmu na uko katika kujifunza tu na kila kitu, na bado hujapata ilmu ya kutosha ya kusema ninajitegemea kwa sababu ninajua kila kitu cha kuweza kunitia peponi, laula rahmatullah alaina, kama si rehma za Mwenyezi Mungu juu yetu. Kwa hivyo ilmu ina umuhimu wake. Na pia amesema tena Imam Ahmad bin Hanbal anasema alilmu la ya'diluhu shay idha kana khalisa. Alilmu la ya'diluhu shay idha kana khalisa. Tazama thamani ya ilmu. Anasema ilmu hakuna chochote chenye kuwa sawa nayo, hakuna chochote kinaweza kuwa na thamani ya ilmu. Basi ilmu yenyewe iwe khalisatan liwajhillah, inatoka kwa ikhlasi kamili, kwa sababu ilmu itakufanya utende vitendo vinavyostahiki kutendwa, ndio hidaya. Ilmu Talabu ilm faridha ala kulli muslimin wa muslima, na iliokuwa mashuhuri zaidi talabu ilmi ala kulli muslim, hakuna muslima. Kutafuta ilmu ni fardhi kwa kila Muislamu. Hata hivyo, hii hadithi ya Mtume saa sallam imedhaifishwa na wengi na wengine waliosahihisha ahlul ilm. Na kwa hivyo kutafuta ilmu ni kitu cha fardhi, ni kitu cha lazima. Na unaposema talabu ilmi faridha ala kulli muslim, bimaana anaingia hata muslima, mwanamke pia anaingia. Kutafuta ilmu ni jambo la wajibu na lazima. Naam. Kwa hivyo utaona umuhimu wa ilmu hapa, na dalili pia Qur'ani, kitu cha mwanzo katika wahi ulioshuka, iqra, soma, tafuta ilmu. Na hii dalili ya kuonesha kwamba Uislamu unatuhimiza katika kutafuta ilmu. Naam, tunahitajia ilmu biadadi anfasina, kwa idadi ya pumzi zetu tunazozivuta. Yani ilmu muhimu kwa kila wakati. Chakula mara moja mara mbili inakutosha kwa siku, lakini ilmu mpaka unatoka roho. Uwe katika kutafuta ilmu na kuboresha ibada zako na kuboresha mawasiliano yako wewe na Mola wako. Kuitafuta ilmu ni kujiweka pahala pazuri katika vitendo vyako vyote vya kimaisha, kila kitu, toka unaamka wewe mpaka unalala, unajua ninatenda hichi kwa sababu ilmu yangu niliyoipata ilikuwa sahihi, inaniamrisha hivi na inanikataza hivi. Kwa hivyo siku zote unapita katika njia iliyokuwa sahihi, na hiyo ndio siratu mustaqim. Na ili upate mapenzi ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima ufanye yale anayopenda Mola, na huwezi kuyafanya ila unapokuwa na ilmu yako. Na ili upate mapenzi, kama alivyosema mwenyewe Imam Ahmad bin Hanbal pia akasema maneno haya, anasema idha ahbabta an yaduma Allahu laka ala ma tuhibbu fadum lahu ala ma yuhibbu. Anasema idha ahbabta an yaduma Allahu laka ala ma tuhibbu, ikiwa wewe unapendelea kwamba Mola wako awe daima pamoja na wewe kwa kile kitu unachokipenda wewe, utalipa thamani gani? Thamani yake ni hii, fadum lahu ala ma yuhib, na wewe dumisha, endelea kufanya vile vitendo ambavyo yeye anavipenda. Kila ukifanya vitendo anavyovipenda, basi unapata mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyosema katika hadithi Qudsi, wama zala abdi yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibba, yumo tu mja wangu anajipendekeza, anajisogeza kwa kufanya zile nyongeza nyongeza za ibada katika kila kitu, katika sala, katika saumu, katika zaka, katika sadaka, katika kila jambo la kheri, katika kutafuta ilmu, katika kutoa ilmu yake, kila jambo la kheri anafanya. Hii ndio maana yake nawafil, nyongeza nyongeza, si wajibu kwake, lakini anaongeza kwa sababu nini? Anataka kuzidisha thawabu. Kwa sababu nini? Anataka kupata ile mapenzi ya Allah. Kwa hivyo yumo tu anajipendekeza mpaka nimpende, basi nikimpenda tena ndo nishampenda. Haya ni maneno ya Ahmad bin Hanbal leo katika hikma zake. Hadha